Dada yangu Laura Otieno na Crispin Otieno, kuna swala nataka kuwafahamisha tu Wakenya ni kwamba mmeweza kusikia kwamba kuna ujenzi ule wa nyumba za bei nafuu ambazo huendelea hapa nchini Kenya, lakini wazia kujengewa nyumba mahali unapotaka wewe inakuwa tofauti sana, na hii ndio ahadi ambayo rais ametoa kwamba kwa timu ya taifa Harambee Stars wakishinda mechi yao dhidi ya Zambia siku ya Jumapili, dau limeongezeka, sio shilingi milioni 1, ni shilingi milioni 2 kwa kila mchezaji na benchi zima lile la ukufunzi. Na pia wanapokuwa wameingia katika robo fainali watakuwa wanapata shilingi milioni 1, lakini watakuwa wanapata pia vile vile kujengewa nyumba kati ya ule mradi, chini ya mradi wa nyumba za bei nafuu, lakini kila mtu atachagua ataka kujengewa wapi. Semi kitu, lakini kwanza tuelekee Homa Bay tukasikie mengi kuhusiana na swala zima la ugatuzi. Laura Otieno, Crispin Otieno, nafikiri mmeweza kusikia taarifa njema za Harambee Stars, lakini na sisi tunahitaji taarifa njema kutoka Homa Bay. Homa Bay yasemaje?
Naam, Rashid, unajua kama vile wanavyosema ni kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hivyo hapa katika kaunti ya Homa Bay kumekuwa na shamra shamra za aina mbalimbali kuanzia wiki iliyopita, ambapo wakazi, wafanyabiashara wote wanasema kuwa wanatarajia kwamba watavuna pakubwa wakati wa kongamano hili la ugatuzi ambalo litaanza siku ya Jumatano, itafunguliwa rasmi na Rais William Ruto. Na hapa tuko na Crispin Otieno ambapo tumekuwa tukizunguka katika hali ya kuzungumza na kuangalia taswira ilivyo katika mji huu. Crispin, umeona kama watu walikuwa wanasema nini kuhusiana na wanatarajia nini kuhusiana na hafla hii?
Na Laura, ni kongamano la kihistoria kwanza katika kaunti hii ya Homa Bay, na tumekuwa tukitangamana na wakazi wa eneo hili la Ziwa, na kila unayezungumza naye utaona ni bayana kwamba wanafurahia kile ambacho kitakuwa kikijiri kongamano la awamu ya 9 la ugatuzi katika kaunti hii ya Homa Bay, na vile vile kuhusiana na jinsi ambavyo shughuli hii itakuwa ikiendeshwa kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15. Tumeshuhudia watu kutoka matabaka mengi tu kutoka kaunti 46 ambazo wanazidi kumiminika katika kaunti hii. Kwa hivyo kwa masuala ya malazi tumekuwa tukiona wengi sasa wanalazimika kuelekea katika kaunti jirani kama njia mojawapo tu angalau kupata makao pa kujilaza, kwa sababu katika kaunti hii ya Homa Bay kila mahali kumejaa, Laura.
Naam, na baadhi ya masuala ambayo tunaona kama yatajadiliwa ni kuhusiana na ugatuzi na vile ambavyo watu wamefaidika. Kama unajua kuna masuala mbalimbali ambayo yamegatuliwa, masuala ya afya, masuala ya kilimo, na haya ndio mambo ambayo watu wanashughulikia sana katika kutafuta nafasi za ajira. Kwa hivyo tunaona kaunti mbalimbali tayari nimeona kama kuna watu wa kaunti ya Nyeri, kaunti ya Nyandarua, kila mmoja anakuja na kile ambacho wanasema. Pengine kaunti ya Kisii wanakuja na nini kama unajua?
Na vile vile nimekutana na wengi kutoka kaunti ya Kisii ambao wamezuru katika kaunti hii pamoja na viongozi mbalimbali kutoka kaunti jirani ya Kisii. Na kando na suala hilo vile vile kaunti hii viongozi ambao tumekuwa tukitangamana nao akiwemo gavana wa kaunti hii Gladys Wanga amekuwa akishabikia masuala mengi ikiwemo masuala yanayofungamana na miundo msingi. Tumekuwa tukiona jinsi ambavyo hali inazidi masuala mengi yanazidi kushughulikiwa kuhusiana na miundo msingi. Barabara kadhaa hapa katika kaunti ya Homa Bay utapata majina kwa sasa yamewekwa kuelekeza wakazi, wewe unapaswa kuwa unalala wapi na utajua barabara yako ni gani. Tumeona barabara ambayo inajulikana kama Ruto Street. Tumeona Gladys Wanga, John, gavana ambaye alikuwa ni Awiti, pia kuna barabara maalum hata Phoebe Asiyo.
Hata Phoebe Asiyo nimemuona. Naam.
Kwa hivyo wakazi wa kaunti hii ya Homa Bay wako tayari kwa shughuli hii nzima, Laura.
Naam, kama basi ulivyosikia Rashid, ni swala ambalo tutakuwa tunavalia njuga kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa, ambapo tutawajuza watazamaji wetu kinachojiri katika kongamano hili la ugatuzi na ni vipi ambavyo taifa la Kenya kwa ujumla litakuwa linaangazia masuala ya maendeleo kupitia serikali 47 za ugatuzi. Rashid.
Shukran sana Laura Otieno, Crispin, najua kwamba ndio mwanzo inaanza na mtakuwa na wiki ndefu sana ya kutujuza kinachoendelea. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri mnapokuwa mko katika safari ya kuangazia kikao hicho muhimu sana cha ugatuzi hapa nchini Kenya. Asanteni sana.